Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 5 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha juu ya utume wa Yesu na vipaumbele vyake. Hivyo nasi leo tuombe neema ya kutambua utume wetu na vipaumbele vyetu na kuvitekeleza. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7.
Ayubu alianza kusema, Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake, je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake. Ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini, nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Msifuni Bwana, msifuni Bwana, huwaponya waliopondeka moyo. Msifuni Bwana, msifuni Bwana, huwaponya waliopondeka moyo. E nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana maisha yangu yote. Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Usiweke tumaini lako kwa wakuu, kwa wanadamu ambao hufa, ambao hawawezi kuokoa. Roho zao hurudi mavumbini, mipango ya siku hiyo hukoma. Msifuni Bwana, msifuni Bwana, huwaponya waliopondeka moyo. Msifuni Bwana, msifuni Bwana, huwaponya waliopondeka moyo. Heri yeye ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, ambaye tumaini lake ni Bwana Mungu wake, muumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo. Ni mwaminifu milele na milele. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye upendo kwa vitu vyote alivyovifanya. Bwana yu karibu kwa wote wamwitao, Wamwitao kwa uaminifu. Msifuni Bwana, msifuni Bwana, huwaponya waliopondeka moyo. Msifuni Bwana, msifuni Bwana, huwaponya waliopondeka moyo. Huwaponya waliopondeka moyo. Huwaponya waliopondeka moyo.
Somo letu la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya 16 hadi ya 19 na aya 22 hadi ya 23.
Ndugu zangu, ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu, nina thawabu, ila nikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo, nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa uadilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi, na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Kristo. Marko sura ya kwanza aya 29 hadi ya 39. Yesu na wafuasi wake walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani, hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono. Homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo. Na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi. Wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzie wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7, tunaona changamoto alizopitia Ayubu. Ayubu anamweleza Mungu malalamiko yake. Kitabu cha Ayubu ni miongoni mwa vitabu vya hekima katika Agano la Kale. Waandishi wa vitabu hivi waliandika kutokana na yale waliyoyaona katika jamii na kutoa ushauri. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye hekima, mcha Mungu na tajiri. Ayubu aliishi mashariki ya Palestina. Ayubu alipitia majaribu makubwa. Mali zake ziliangamia, watoto wake walifariki, na yeye mwenyewe alipatwa na ugonjwa mbaya sana. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 13 hadi ya 22.
Marafiki zake walimwambia kwamba misukosuko hiyo yote ni kwa sababu ya dhambi zake za siri alizomtendea Mungu. Katika hali hiyo, hata mke wake alimshawishi amkane Mungu. Ayubu katika misukosuko hiyo yote, malalamiko yake anaelekeza kwa Mungu kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Akimwambia Mungu maisha yake anaona ni bure, anayalinganisha na ya mtumwa au kibarua. Anamwambia Mungu hapati starehe yoyote mchana wala usiku. Ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho mawili. Fundisho la kwanza, Ayubu alimwelekezea Bwana misukosuko yake yote. Ayubu katika mateso na mahangaiko yote, malalamiko yake alimwelekezea Mungu, kwani alijua mateso hayo yametoka kwa Mungu. Ayubu anafanana na Hana mke wa Elikana ambaye hakuwa na mtoto, na mke mwenza Penina alikuwa akimcheka. Hana akawa ni mtu wa kulia, lakini aliona kulia kwake hakutamsaidia kitu, akamgeukia Mungu. Kilio chake, maombolezo yake akaelekeza kwa Mungu. Mungu akapokea kilio chake, akamjalia akapata mtoto. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya 9 hadi ya 28. Hivyo misukosuko yetu, mateso na mahangaiko yetu hupata maana tunapomwelekezea Mungu. Huzuni zetu tukimwelekezea Mungu hupata maana. Yesu mwenyewe Getsemani na msalabani, maombolezo yake, huzuni zake, malalamiko yake alimwelekezea Mungu. Na Mungu hakumwondolea mateso, bali alimtia nguvu katika yale mateso. Nasi misukosuko yetu, malalamiko yetu tukimwelekezea Mungu, Mungu anaweza asituondolee mateso, lakini anatuimarisha, anatupatia nguvu za kuvumilia. Fundisho la pili, Ayubu alitambua kuwa mateso yake yametoka kwa Mungu. Ndiyo maana aliyapokea hata aliposhawishiwa na marafiki zake, hata na mke wake amkane Mungu, hakuwa tayari kufanya hivyo. Nasi katika maisha yetu, mtu ambaye anatambua mateso na misukosuko anayopitia imetoka kwa Mungu, mtu huyo hawezi kumkana Mungu kwa sababu ya mateso hayo. Mtu huyo hawezi kwenda kwa waganga wa kienyeji kumtafuta mchawi. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Jumapili iliyopita, Injili ya Marko sura ya kwanza ya 21 hadi ya 28, tulisikia Yesu aliingia sinagogi na huko akafundisha kwa mamlaka na kutoa pepo. Hivyo baada ya kutoka sinagogi, Yesu aliendelea na utume wake wa kuusimika ufalme wa Mungu. Yesu alifika nyumbani kwa Simoni na Andrea. Hapo akamponya mama mkwe wa Petro ambaye alikuwa anaumwa. Siku nzima Yesu alikuwa ametingwa akiwatakasa watu, akiwaponya na kutoa mapepo, kwani watu wengi walimwendea. Alfajiri na mapema Yesu akaondoka akaenda sehemu isiyo na watu ili kusali. Simoni na wenziwe walimfuata wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Yesu akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hilo nalitokea. Ndugu wapendwa, kupitia somo la Injili tunapata mafundisho manne. Fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni utume wa Yesu na vipaumbele vyake. Utume wa Yesu ulikuwa ni kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kufundisha na miujiza. Kufundisha na kuhubiri ilikuwa ni kipaumbele cha kwanza cha Yesu kati ya vipaumbele vyote. Ndiyo maana alipoanza utume aliainisha kipaumbele chake akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Injili ya Luka sura ya 4 aya 18. Pia katika Injili ya Marko wakati anaanza utume alisema, tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jumapili iliyopita tulisikia aliingia sinagogi akafundisha kwa mamlaka. Injili ya Marko sura ya kwanza ya 22. Na hata leo wanafunzi wake walipomwambia watu wote wanakutafuta, akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hilo nalitokea. Hivyo kipaumbele cha kwanza cha Yesu ilikuwa ni kufundisha na kuhubiri na si miujiza au kitu kingine. Kipaumbele chake ilikuwa ni kufundisha na kuhubiri ili watu wamjue Mungu, wajue ni Mungu yupi wanapaswa kumpenda na kumwabudu. Watu wajue ni Mungu yupi aliyewaumba. Watu wajue nguvu na uwezo wake na kumkimbilia. Watu wajue upendo na huruma yake na kukimbilia huruma yake katika sakramenti ya kitubio. Pasipo kumjua Mungu wa kweli, unaweza ukawa unaabudu miungu pasipo kujua.
Au ukajua unamwabudu Mungu wa kweli, kumbe unaabudu miungu. Hivyo Yesu kipaumbele chake cha kwanza ilikuwa ni kutoa elimu juu ya Mungu kwa njia ya kufundisha na kuhubiri. Kipaumbele cha Yesu cha kufundisha na kuhubiri ndio kipaumbele cha kwanza cha kanisa. Ndiyo maana mtu kabla hajapata sakramenti fulani lazima aanze na mafundisho. Kabla ya ubatizo mafundisho hutolewa. Kabla ya sakramenti ya Ekaristi na kipaimara mafundisho hutolewa. Kabla ya kufunga ndoa mafundisho hutolewa. Kabla ya daraja la ushemasi na upadre mafundisho hutolewa, ili watu wajue wanachokiendea na wapate kuamini. Liturujia ya misa huanza na liturujia ya neno. Lazima watu wapate mafundisho, wajue fumbo la Ekaristi wanaloliendea. Yesu mwenyewe kwa wanafunzi wa Emau alianza kuwafundisha, kuwafafanulia juu ya maandiko matakatifu. Injili ya Luka sura ya 24 aya 13 hadi ya 35. Hivyo nasi katika utume wetu kipaumbele cha kwanza kiwe ni kufundisha na kuhubiri, watu wamjue Mungu na kumwamini, ndipo mambo mengine yafuate. Kipaumbele cha pili cha Yesu ilikuwa ni miujiza, kutakasa na kuponya. Kipaumbele cha pili cha Yesu ilikuwa ni miujiza, kutakasa na kuponya, kumkomboa mwanadamu kwa njia ya miujiza, kutakasa na kuponya. Ndiyo maana baada ya kutaja kipaumbele cha kwanza wakati anaanza utume wake, alitaja kipaumbele cha pili akisema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, vipofu kuona tena, kuwaletea wafungwa uhuru na kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana. Injili ya Luka sura ya 4 aya 19. Katika somo la Injili watu wengi walimwendea Yesu sio kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, bali kwa ajili ya miujiza. Wengi walikuwa ni wagonjwa, wana mapepo, hivyo walifuata miujiza. Hata Petro aliposema watu wote wanakufuata, ni wale waliofuata miujiza ya uponyaji. Yesu alitambua hilo, ndiyo maana akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hilo nalitokea. Wale watu na wanafunzi wa Yesu walitaka Yesu ageuze kipaumbele chake cha kwanza kiwe ni miujiza. Yesu alikataa, hakufanya muujiza mwingine, aliondoka kwenda sehemu nyingine, kwenda kufundisha na kuhubiri habari njema. Hata Yesu alipowatokea wanafunzi wake wa Emau, hakuanza na muujiza wa kuumega mkate. Alianza na kuwafundisha kwanza, kwani kufundisha na kuhubiri ilikuwa ni kipaumbele chake. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, miujiza ilikuwa kipaumbele cha pili. Ndivyo ilivyo kwa kanisa lake. Miujiza ni kipaumbele cha pili cha kanisa. Miujiza inayotendeka katika masakramenti. Ndiyo maana tukija kanisani tunaanza na liturujia ya neno, baadaye liturujia ya Ekaristi ambao ni muujiza. Wakristo wengi siku hizi miujiza tumeweka kipaumbele cha kwanza na kufundisha na kuhubiri ni kipaumbele cha pili. Hata matangazo mengi katika vyombo vya habari vimejikita kutangaza juu ya miujiza, itafanyika wapi na mchungaji gani. Watu hawataki kusikiliza mafundisho na neno la Mungu, bali wanapenda kutafuta na kufuata miujiza wapi ilipo. Tukumbuke watu waliomtafuta kwa ajili ya miujiza, Yesu hakufanya, bali alienda sehemu nyingine kwenda kuhubiri na kufundisha. Kila Mkristo ajiulize, je, kipaumbele changu ni kipi? Je, ni kusoma neno la Mungu, kusikiliza mafundisho na mahubiri, au kipaumbele changu cha kwanza ni kutafuta miujiza? Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari baada ya kutafakari vipaumbele vya Yesu, na sasa tunatafakari nguvu za Yesu katika utume wake, sehemu ambapo Yesu alichota nguvu za utume. Kwanza, Yesu alichota nguvu za kiroho kwa Mungu Baba yake katika Roho Mtakatifu kwa njia ya sala. Katika somo la Injili tumesikia Yesu hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Injili ya Marko sura ya kwanza ya 35. Yesu kabla na baada ya utume alisali kwanza. Kabla ya kuanza utume alienda jangwani kusali na kufunga. Kabla ya mateso Getsemani Yesu alisali. Leo katika somo la Injili tunaambiwa alfajiri na mapema Yesu alienda mahali pasipokuwa na watu akasali huko. Yesu kabla ya utume wa kufundisha na kuhubiri na kufanya miujiza alisali kwanza. Yesu hakuanza utume wake pasipo Mungu. Hivyo nasi kabla ya utume wowote tunapaswa kusali kwanza. Kabla ya majukumu yetu ya kila siku tunapaswa kuanza na Mungu kwa njia ya sala. Hata kama unaenda kufanya kazi njema, sali kwanza.
Yesu alikuwa anaenda kufanya kazi njema ya Mungu mwenyewe, lakini daima alisali. Katika sala tunachota nguvu za kufanya utume na kutekeleza majukumu yetu ya kila siku vizuri. Tukianza kwa sala kwanza, tutatekeleza vizuri majukumu yetu na majukumu hayo yatazaa matunda. Pili, hata kama tutapata changamoto siku hiyo, tutakuwa na nguvu za kuvumilia. Kama hatukuanza na sala, tukikutana na changamoto tutakata tamaa. Yesu alivumilia magumu yote aliyokuwa anakutana nayo kwa siku, ni kwa sababu alianza utume wake kwa kuchota nguvu za Mungu kwa njia ya sala. Ayubu alivumilia changamoto zote, ni kwa sababu malalamiko yake, huzuni zake daima alizielekeza kwa Mungu. Pili, Yesu alichota nguvu za kiroho kwa njia ya ukimya. Tumesikia katika somo la Injili kwamba Yesu alienda sehemu isiyo na watu na kuomba huko. Yesu daima alitafuta sehemu yenye ukimya ili apate ukimya wa akili na moyo kwa ajili ya kusali na kutafakari. Nasi katika ukimya tunapata ukimya wa akili, roho na moyo kwa ajili ya kusali na kutafakari. Bila kupata ukimya, hutaweza kusali vizuri. Hutaweza kutafakari vizuri mahusiano yako na Mungu na binadamu wenzako. Hivyo ili kuchota nguvu za kiroho zitakazotusaidia katika majukumu yetu, tunahitaji kimya. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari kutoka katika somo la Injili ni sifa zisitutoe katika vipaumbele vyetu. Katika somo la Injili, wanafunzi wa Yesu walizifurahia sifa alizozipata Yesu kwa miujiza aliyoifanya. Ndiyo maana wakamwambia watu wote wanakutafuta. Hivyo walitaka waendelee kubaki ili kujizolea umaarufu zaidi kwa njia ya miujiza na kusahau kipaumbele cha Yesu cha kwanza cha kuhubiri na kufundisha. Nasi wakati fulani sifa zimetufanya tusahau baadhi ya vipaumbele vyetu na tukasahau majukumu yetu ya msingi na vipaumbele vyetu. Mfano, padre anaweza kulewa sifa labda kwa kujenga majengo na kung'ang'ania asihame aendelee kujenga hapo parokiani. Je, hicho ndicho kipaumbele chetu katika utume? Je, Yesu kipaumbele chake kilikuwa ni kipi? Je, kipaumbele cha kanisa ni kipi? Tukifanya hivyo, tutakuwa hatuna tofauti na Petro na wenzake na wote waliofuata miujiza. Yesu hakung'ang'ania kubaki katika kijiji kile licha ya umaarufu alioupata. Yesu hakukubali sifa zibadilishe kipaumbele chake na kung'ang'ania kubaki sehemu ile. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalolipata katika somo la Injili, tuwapeleke walio dhaifu kwa Kristo. Katika somo la Injili tumesikia wote waliokuwa dhaifu walipelekwa kwa Kristo na ndugu zao. Nasi tuna ndugu zetu ambao ni dhaifu kiimani, ni dhaifu katika kusali, dhaifu katika kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, dhaifu katika kutimiza majukumu yao ya kifamilia, kanisa na jamii. Je, tunawapeleka kwa Kristo kwa njia ya kuwashauri, kuwafundisha na kuwaombea? Wote walio dhaifu walipelekwa kwa Kristo mtu sahihi na wakapata uponyaji. Nasi tuwapeleke kwa Kristo mtu sahihi, tuache kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anatufundisha kanuni nne za kutekeleza kipaumbele cha kwanza cha Yesu na kanisa, yaani kufundisha na kuhubiri. Kanuni ya kwanza, kuhubiri ni lazima, siyo hiari. Paulo anatuambia katika kuhubiri Injili amewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili, maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimemiminiwa uwakili. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 16b hadi ya 17. Hivyo ndugu wapendwa, kwa kila mbatizwa kuihubiri Injili siyo hiari, bali ni lazima, kwani ulipobatizwa uliwekwa wakfu wa kuwa nabii. Hivyo kuihubiri habari njema ni lazima. Kuna namna mbili ya kuhubiri Injili. Namna ya kwanza ni kwa matendo, yaani kukiishi kile ulichofundishwa na kuhubiriwa. Watu wengine wanapoona matendo yako ni mema na wakabadilika na kuiga matendo yako mema, huko ni kuhubiri Injili kwa matendo, kama Yosefu. Yosefu daima kile alichokisikia kutoka kwa Mungu alikiweka katika matendo. Namna ya pili ya kuihubiri Injili ni kuhubiri kwa maneno na kufundisha kwa maneno. Yesu katika kuhubiri alitumia njia zote mbili. Kanuni ya pili ni kutotaka sifa. Paulo anasema, ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia. Pia tunaona Yesu alikuwa ni mhubiri mzuri, tena fundi wa kutumia mifano.
Neno lake, mahubiri yake, mafundisho yake yalikuwa na mvuto na aliokoa wengi. Lakini Yesu hakujisifu. Wengi walisema amepata wapi elimu na hekima gani anayo? Injili ya Marko sura ya 6 ya kwanza hadi ya pili. Lakini Yesu hakujisifu kwa ajili ya kazi njema ya kuhubiri aliyoifanya. Lakini sisi ambao tumeshirikishwa utume huo, huenda tumekuwa watu wa kujisifu kwa sababu ya kuhubiri kwa mbwembwe nyingi. Hivyo kwa kuwa Yesu hakujisifu katika kuhubiri Injili, nasi hatupaswi kujisifu. Kwa kuwa Paulo binadamu mwenzetu hakujisifu, nasi hatupaswi kujisifu. Kanuni ya tatu, kuhubiri Injili bila malipo. Paulo anatuambia, nihubiripo nitatoa Injili bila gharama. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 aya 18b. Maana yake atahubiri bure bila kudai malipo. Na kweli Paulo hakudai malipo yoyote kwa kazi ya kuhubiri Injili. Paulo aliandika nyaraka nyingi katika Agano Jipya na hakudai malipo. Wengi tunafaidi kazi ya mikono yake kwa kuuza Biblia ambayo ndani yake ina nyaraka nyingi za Paulo, ambapo mwandishi mwenyewe wa kwanza hakudai malipo. Ingekuwa ni mimi na wewe, huenda tungedai malipo makubwa. Yesu naye hakudai malipo yoyote kwa kazi ya kuhubiri Injili, na aliwaambia wanafunzi wake, mmepata bure, toeni bure. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 9. Nasi kipaji cha kuhubiri tumeshirikishwa bure katika sakramenti ya ubatizo, hivyo tusifanye mtaji wa kujipatia fedha. Katika kufundisha na kuhubiri kwetu, tusitangulize fedha zaidi au malipo zaidi. Kanuni ya 4, kukubali kuwa na hali zote. Paulo anatuambia, yeye alijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Paulo anazungumzia suala la unyenyekevu, kukubali kujishusha ili kuwaokoa wengine, kukubali kuonekana mwizi na kuitwa mwizi ili hali wewe sio mwizi ili kuwaokoa wezi, kukubali kuonekana mlevi na kuitwa mlevi ili hali wewe sio mlevi ili kuwaokoa walevi, kukubali kuonekana maskini ili hali wewe sio maskini ili kuwaokoa maskini. Yesu alikubali kuchukua umbo la kibinadamu, alikubali matusi, kuonewa, kuteswa ili kutuokoa sisi. Hivyo nasi tukubali kujishusha ili kuwaokoa wengine. Hivyo leo tuombe neema ya kutambua vipaumbele vyetu katika familia, kanisa na jamii na kuvitimiza kwa upendo na unyenyekevu mkubwa. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.